This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana mtazamaji, ni kwamba kama mnavyoona huyo ni mwanamuziki Harmonize pamoja na mrembo Malaika Cute. Hii ni baada ya mwanamuziki Harmonize kuachana na mrembo Poshyqueene, au sio? Nadhani wengi mlikuwa mnaona namna mahusiano ya Harmonize na Poshyqueene yalivyokuwa yanaenda. Kila mtu alikuwa anatoa comment ama maoni mbalimbali kuhusu penzi hilo la Harmonize na Poshyqueene, au sio? Lakini penzi la Harmonize na mrembo Malaika lilianza baada ya Malaika kwenda kumchukulia Harmonize tuzo ya TMA ambayo Harmonize alishinda. Sasa ndipo hapo watu wengi walijiuliza maswali mengi kwelikweli kwamba imekuwaje Malaika ameagizwa kuja kumbebea ama kumchukulia tuzo mwanamuziki Harmonize. Harmonize aliweka wazi kwamba Malaika ndiye mrithi ambaye amekuja kuchukua nafasi ya mrembo Poshyqueene ambaye aliamua kung'atuka kwenye mikono ya mwanamuziki Harmonize. Kama unavyofahamu ni kwamba Poshyqueene alienda kwa Harmonize baada ya Kajala kutemwa na mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo nafasi ya Kajala ilichukuliwa ama ilibebwa na mrembo Poshyqueene. Mrembo ambaye ana mshepu kweli kweli, nadhani kila mtu anamfahamu Poshyqueene. Lakini kwa sasa hatuzungumzii tena Poshyqueene, tunamzungumzia Malaika Cute. Malaika kama mnavyowaona mtazamaji, wakiwa wako sehemu ya viwanja hivi vya mpira, au sio? Harmonize Konde Boy huyo. Harmonize anaonekana na furaha kweli kweli kuingia ama kupokelewa na moyo wa Malaika Cute, au sio? Lakini pia mtazamaji, kimwangalia Malaika anaonekana na yeye ana imani kabisa na mwanamuziki Harmonize, au sio? Yani kila mtu ana imani na mwenzake, japo maneno yamekuwa ni mengi kwelikweli kwamba hapa hakuna penzi. Hizi ni kiki ambazo tumezoea kuziona kwa baadhi ya mastaa mbalimbali. Lakini pia nikaona nipite kwenye Instagram pale, nimepita kwenye Instagram, nimeona kuna comment moja ya jamaa moja anaitwa Johnny asema kwamba Harmonize bwana, kuwa makini yasije yakukukuta kama yaliyokukuta ya Kajala. Huyo Malaika Cute sio wa kumwamini sana. Yaani kwamba Harmonize asijiachie sana kwa Malaika, kwa sababu tumeona warembo wengi wanakuwa wanafata pesa kwa watu mastaa. Yaani kama hivyo Malaika anaweza kawa labda ana mpango wa kumchuna mwanamuziki Harmonize, kwa sababu Harmonize anapenda mambo fulani hivi. Anasema kwamba mashine ni mashine tu. Harmonize huyo muda mwingi huwa anaongea mashine ni mashine tu. Hayo ni maneno ambayo mzee wa Bombo Kla huwa anaongea. Lakini pia nadhani hapo chini kuna maandishi ambayo Harmonize ameandika, anasema kwamba mashine ni mashine tu. Hayo ni maneno ambayo muda mwingi Harmonize anapenda kuyazungumza pindi anapoingia kwenye mahusiano na mrembo fulani. Kama una kumbukumbu, kuna nyimbo moja ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz, Diamond alishawahi kuimba nyimbo inaitwa Nimpende Nani, Nimpende Nani, kwa sababu warembo ni wengi lakini hakuna mwenye mapenzi ya kweli. Nyimbo ya Diamond Platnumz inafundisha kweli kweli warembo au sio? Nyimbo ya Diamond Platnumz inafundisha kweli kweli kwamba warembo ni wengi lakini mwenye mapenzi ya kweli ni yupi? Hawapo kabisa warembo wenye mapenzi ya kweli. Kama hivyo tunavyoona wadada wengi wamekuwa wakiingia kwenye mahusiano kwa kufata vitu fulani kama hivyo. Harmonize Konde Boy bwana akipenda, Makonde akipenda huwa anahonga mandinga marenji, sio IST. Harmonize akipenda anahonga renji. Lakini tangu lakini tangu Poshyqueene aingie kwenye mahusiano na Harmonize, wakati Posh yuko na Harmonize, mpaka wanaachana hakuna zawadi yoyote ambayo ilitolewa. Yaani Harmonize hajawahi kumzawadia zawadi yoyote ya ndinga ama renji mrembo Poshqueeen. Sasa tunaona hivi Malaika ameingia kwa Harmonize. Kumbuka Malaika alikuwa ni mke wa Ricardo Momo ambaye kaka wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Malaika ametoka kwa Ricardo Momo ameenda kwa mwanamuziki Harmonize, kutoka kwa mzee wa Zandani mpaka kwa mwanamuziki Harmonize, mzee wa Bombo Kla, au sio? Wengi wamekuwa wakimnyoshea vidole Harmonize kwamba Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye anawekeza kiki kwenye mapenzi na kwenye zile pisi kali, au sio? Hiyo ndo njia ambayo Harmonize anaitumia kwenye muziki wake, au sio? Lakini pia nimeona kuna comment moja, nimeingia hapa kwenye Instagram kwenye page moja ambayo imepost hii clip. Nimeona kuna jamaa moja anaitwa Jackson anasema kwamba kiukweli na kuomba sana Harmonize uache tabia kama hizo ambazo unazifanya, unaingia kwenye mahusiano na mitoto mibonge, mwisho wa siku unapoteza taimu yako, lakini pia unakuwa unajijengea tabia mbaya, CV mbaya kwa mashabiki zako. Ni vyema Harmonize ukafanya mambo ambayo yanafurahisha wadau na mashabiki zako ambao muda mwingi wanakubali harakati zako za muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona kuna comment hii hapa. Kuna comment ya mwanadada anaitwa Frida, anasema kwamba kiukweli nimeipenda hiyo na nimeikubali couple hiyo mpya, new couple in town. Harmonize na Poshqueeen, take two Harmonize na Malaika, au sio? Ni jambo ambalo watu wengi bado wana appreciate kama hivyo unavyoona wakiwa kwenye miondoko yao. Yani da, kiukweli mambo ni mengi na muda ni mchache. Kama unavyofahamu ni kwamba wanamuziki bwana, muda mwingi huwa hawadumu kwenye mahusiano. Tumezoea kuona Diamond Platnumz muda mwingi hadumu kwenye mahusiano, lakini pia wasanii wengine nao wamekuwa hawadumu kwenye mahusiano. Sasa bado mashabiki wanajiuliza maswali mengi kwelikweli kwamba wasanii wetu mnatuangusha, kwa nini hamdumu kwenye mahusiano? Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa Abdara anasema kwamba kiukweli Konde Boy umefeli kuingia kwenye mahusiano na Malaika. Malaika hawezi kukupeleka popote kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ambao unaofanya. Ni vyema Harmonize ukae chini utafakari, aidha upate washauri wazuri ambao watakushauri namna ya kuendesha muziki wako na harakati nyingine ambazo unazifanya kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Mambo ni mazito kwelikweli na muda ni mchache, au sio? Huyo ni Konde Boy na Malaika Cute. Kama mnavyowaona wakiwa kwenye misele ya hapa na pale, means kwamba penzi limeshaanza. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.